Ya Simba imesema ina mpango wa kufanya kufulu kwenye usajili wao msimu ujao ikiwa ni pamoja na kuwachukua nyota kadhaa wa Yanga na Azam FC akiwemo Stephane Aziz Ki na Feisal Salum au Fei Toto. Hayo yamesemwa na meneja wa habari wa mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally wakati akizungumza na waandishi wa habari katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere baada ya kuwasili Dar es Salaam wakitokea Dodoma ambako Simba ilikuwa na mchezo wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji wiki iliyopita. Ni kweli hao wachezaji wawili wapo kwenye mpango wetu. Mmoja mkataba wake umefikia ukingoni na bado hawajasaini mkataba mpya. Kwa Fei Toto ni swala la kuweka fedha mezani ili kumchukua. Pia kuna wachezaji wengine wapya tunawafuatilia sokoni kulingana na mapendekezo ya benchi la ufundi kwa ajili ya kuwasilisha na kuimarisha usajili wa kikosi chetu kuelekea msimu ujao. Muda sio mrefu uongozi wa klabu utawasilisha ofa Azam FC kuangalia uwezekano wa kumsajili Fei Toto ambaye amekuwa sehemu ya vikosi vya timu ya taifa Stars na Zanzibar Heroes. Hayo yamesemwa na Ahmed Ally. Aziz Ki na Feisal Toto wote ni vinara wa mabao kwenye ligi kuu ambapo mpaka sasa wana magoli 18 kila moja, lakini hata hivyo mikataba wa Aziz Ki ndani ya Yanga Africa unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Mbali ya Simba Sport Club pia inaeleza kuwa timu kutoka Afrika Kusini ambazo zinafanya mchakato wa kumsajili kiungo huyo wa kimataifa wa Burkina Faso Aziz Ki pia wanaweka dau lao wakiwa na mpango wa kumchukua Aziz Ki. Sasa hatujui nani atakayefanikiwa kati ya Simba Sports Club na hao wa South Africa. Chao.